Assalamu alaikum, guys. So we are here today because we've been getting a lot of questions as in what was so special for Jomba to really emphasize on coming to Mombasa and marrying Shangazi. Okay, so maybe Jomba has a few words to say the reason, or maybe what he saw in a Mombasa woman, which is me, and then decided to marry. All right.
One thing I saw about this Mombasa lady here is they don't talk too much. You know,
Tuzungumze sisi kabisa, tupende kusema kabisa sisi mdomo wetu hayafungwa kabisa, nakwambia Jomba. Hatusemi kabisa, sisi kimya baridi kama maji ya mtungini.
See, they don't talk too much. See? So, and then the second thing I saw was that she was a great cook.
Sisi tukizaliwa tu tunazaliwa na miko kwenye mikono, nakwambia Jomba. Vitunguu tunavyo kwenye mikono, bizari zote ziko kwenye macho, kila kitu tunazaliwa nacho. Tuko hivyo yani watu wa Mombasa, nini wanawake wa Mombasa, tunazaliwa tayari wapishi ndani yetu. Huwa ni hivyo. Go.
And they Mombasa women, they don't get angry. She doesn't get angry at all.
Ah, we don't. Hatukasiriki kabisa, sisi tuna amani tu. Sisi yani hata ukituudhi sisi hatufanyi kitu. Makini yani tuna vita fanya lolote sisi. We just there. Twamezea tu. Yani sikasiriki kabisa, mimi ni mtu makini, baridi, my husband. I never fight with you, do I?
No.
Ah, never. Tuna amani, tuna amani kama nini sisi wanawake wa Mombasa, mashallah. Makini, hatupendi vita. Sisi amani saa zote mashallah, tuna nini gidigidi, hatupendi kabisa. Bali leo ukituudhi sio. When we angry we smile. This is how we are, Mombasa women.
How about I just let you talk since you wanna?
Huh?
You know, I'll just let you talk.
Why you let me talk? You're the one who is explaining. What's wrong now?
But I only got a few words.
Endelea.
Endelea.
Yeah, go ahead, go ahead.
Okay. So yeah, I'm a man of few words. So wow, okay.
Yes, I'm the spokesmadam for Jomba. So don't worry. If you have any questions, ask me now. Because, you know, ndo hivyo. He can't talk much. I will talk for him. Okay, guys? I think we're done.
Here we go.
Ah, kusha.